بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Jana tuligusia Ihyaul Mawat, sio? Tuligusia tu, tulianzia pale tukaeleza nini Ihyaul Mawat, صح؟ اليوم لا إله إلا الله محمد رسول الله. نستمر. يقول الشيخ رحمه الله: الموات الذي يملك بالإحياء. الموات الذي يملك بالإحياء، yani sasa ni ardhi gani ambayo inamilikiwa? Tushaelewana jamani? Ardhi ukitaka kuimiliki katika Uislamu, ardhi ukitaka kuimiliki katika Uislamu lazima uijenge kulingana na kile ambacho wataka kufanya na ile ardhi, sio? Tukasema ikiwa wataka kujenga nyumba, yani ardhi haijawahi kumilikiwa, ama masharti ya namna ile ardhi inavyofaa kuwa ndo mpaka wewe uweze kuimiliki, ndo tutazungumzia leo. Lakini kile ambacho wewe wafaa kufanya, mfano sasa ushapata ardhi na imetimiza masharti, yani wewe unaweza kuimiliki. Ukitaka kujenga nyumba, basi lazima ili wewe uambiwe umeimiliki, lazima ujenge nini? Kuta, na uweke mlango na uweke sakafu angalau upande mmoja. Tamam. Ikiwa umepanga la mimi ardhi naweza kuitumia kama mazraa, yani kama taje shamba, utafanyaje? Lazima upange pange michanga, sio lazima uweke sasa ati ukuta. Shamba litaki nini? Shamba litaki ukuta, lakini uwe umechimba chimba, sawa, utengeze sehemu ya maji, ama kama ni njia ya maji itajulikana pale umepanga nini, umepanga taje shamba. Kama umepanga labda kama ni bustani, lazima uanze kupanda panda baadhi ya miti, lazima uanze kupanda panda baadhi ya miti ndio yani ushatengeza mchanga na pia umepanda, umemeza, yani umemeza. Maana kupanda sijui kupanda isa kwa kupanda na nyinyi tena, haya Kiswahili ndio tabu. Kumeza yani umeweka mbegu, haya kisha na kumeza ndio hamjafahamu kabisa.
Afadhali kupanda meza ndio shida.
Allah yenu. Haya, kama umekusudia labda ni zizi la wanyama, basi lazima uwe umeweka kijifensi, sawa. Sio lazima uweke ukuta. Sasa ukiweka tu fensi moja kwa moja katika kama zizi la wanyama, ukiweka tu fensi imefanya nini? Imetosha. Tamam. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kila ambapo yani wewe ukiwa umelenga kitu fulani basi umefanya. Yani maana yake ni hivi, lau wewe umelenga kujenga, lau umelenga kufanya nini? Kujenga, kisha ile ardhi wewe ukaichukua, alafu unasema bwana, mimi inshallah nimekusudia kuwa hapa nitajenga, ile ardhi ukaichukua na usijenge, anaweza kuja mtu mwingine akafanya nini? Bado akaimilikie. Manake wewe hujafanya na ile ardhi lile jambo ulilolikusudia, kwa hivyo wewe hakika haujaihuisha. Mafumo mwisho mafumo, sawa. Hivyo ndio yamilikiwa ardhi. Zimeambiwa hii katika namna ya kumiliki, kama vile ambavyo waweza kumiliki kitu kwa kununua, kupewa hadia, kama hivyo. Basi hapa pia hii ardhi hivi ndio inavyomilikiwa. Waweza kununua ardhi ndio, lakini sasa kama ardhi haijawahi kuuzwa, haijawahi kushikwa, haijawahi kumilikiwa, unaimiliki vipi? Unaimiliki vipi? Yaani mfano sasa wewe fikiria hapa Kenya kuna sehemu nyingine ardhi haimilikiwi, inaitwa ardhi mubaha ama mawat, si ya mtu yoyote. Wewe ukitaka kuimiliki, umiliki vipi? Ufanya moja katika haya mambo. Yaani ikiwa umelenga kufanya nayo zizi, ufanya. Ikiwa umelenga shamba, sawa. Asema Sheikh, almawatu alladhi afwan yumlaku bil ihya, ardhi zilizokufa ambazo huwa zinamilikiwa kwa kufanya ihya, kwa kuzihuisha zile Ardhi ni ardhi zipi? Asema almawatu alladhi yumlaku bil ihya'i ardun lam tu'mar fil islam, ardhi ambayo unaweza kumiliki kwa ajili ya kufanya ihya, kwa ajili ya kuihuisha ile ardhi, ni ardhi ambayo lam tu'mar fil islam, haijawahi kuimarishwa katika Uislamu, yani haijawahi kumilikiwa katika Uislamu. Ima hapa kuna ihtimali mbili, ima haijawahi kumilikiwa kabisa, ama ilimilikiwa lakini wakati wa jahilia, sio? Ima haijawahi kumilikiwa kabisa, ama ilimilikiwa wakati wa jahilia, sawa. Sasa lau tusipojua, hatuna uhakika da hii ardhi imemilikiwa baada ya jahilia ama haikumilikiwa, yani imemilikiwa baada ya Uislamu ama haijamilikiwa, hatujui yani. Hal yumkin ihya'uha? Ma na'rif hadhihi al-ard hal umirat بعد الإسلام أم لا؟ ما نعرف يعني، لسنا متأكدين أو نحن الآن في الشك، هل ممكن أن نحياها؟ ماذا تقولون؟ Hamutwalii nyinyi wenye taalikati, hamutwalii manake iko kwenye taalikati, hamsomi nyinyi. Wewe hutwalii, umesoma vipi? Yani hukumu ni ha ha nini?
Kuna khilaf
Aha,
Hajar anasema ni kama mawati.
nani?
Ibn Hajar.
Ibn Hajar asema ardhi ile ni kama mawati, unaweza kuimiliki, unaweza kuimiliki. Al-Imam Ar-Ramli asema la, ile si kama mawati, huwezi kuimiliki, huwezi kuhuisha. Sawa. Kwa ardhi ikiwa wengine labda ambao hawajazungumza sana kuhusu Ibn Hajar na Ramli, wewe tuaje sema Ibn Kathir asemaje? Muhammad ar-Ramli yukafi Ibn Hajar. Muhammad ar-Ramli na Ibn Hajar wanafanya nini? Wanatoshana. Muhammad ar-Ramli anamtosha Ibn Hajar. Sawa. Fakhtar manshit, atagua yule umtakaye, haina neno. Kwa hapa sisi tuseme Ibn Hajar Ramli, wewe una khiari, chukua mtakaye, lakini imezoeleka kuwa watu wa Yaman na watu wa Hijazi sana wao wanachukua akwali za nani? Ibn Hajar. Watu wa Yaman na watu wa Hijaz na watu wa Kurd wale wanaitwa Akrad, wale wengi wanachukua akwali za nani? Za Ibn Hajar. Hijazi yani Makka na Madina, manake Al-Imam Ibn Hajar ameishi kule, ameketi kule, Sheikh Ibn Hajar ameishi kule. Lakini watu wa Masri wao watu wa Ramli tu, wao ni watu wa Ramli. Na Mungu akiwafungulia inshallah, ukienda kusoma zaidi mtatumia kile kitabu cha Hashiyat al-Bajuri kusoma sana, ni mashallah, ni muhimu kile kitabu kwa wanafunzi. Naona pale chuma yani yeye amerajih aqwali, manake al-Imam al-Bajuri ni mtu wa Masri, baadhi ya aqwali nyingi alifanya tarjihi za Ar-Ramli. Tena mara nyingine aqwali za Ibn Hajar hata hakwambii waqala Ibn Hajar, akwambia wagala ba'dhum wagala ba'dhum. Ama katika baadhi ya masaili atakwambia wayajuzu taglidu Ibn Hajar wayajuzu taglidu Ibn Hajar fi hadhihi al-mas'ala, yani manake katika masaili mengine haifai. Subhanallah, kuna masala Ibn Hajar asema lau mtu atakufa haja lam yukhtatan, hajafanya nini, hajatairiwa, ma hukumu? Hujasoma kwenye usuli, kwenye fiqh. Mtu amekufa hajatairiwa, hukumu yake ni ataoshwa vipi? Ataoshwa vipi? Na ufai kumtahiri baada ashakufa, ufai haram. Sasa ataoshwa vipi? Maana kuna sehemu haitofika maji, sio chini ya kile kinyama, chini ya kulfa maji haifiki, utafanyaje? Na ni lazima aoshwe mwili mzima ili umswali, utafanyaje sasa? Al-Imam Ramli akwambia shauri zake. Nani alimwambia atazikwa bila kuswaliwa? Imam Ramli akwambia atazikwa bila kuswaliwa.
Manake huwezi kumuosha. Yaani hata ukimuosha hujamuosha sasa hujamaliza. Na yeye hakujitahiri akiwa hai, shauri zake zikilieni mbali. La, Ibn Hajar anasema la, simwazirishe mtu watu. Muosheni kisha mtayamamisheni badili ya ile sehemu ambayo haikuoshwa, kisha mswalieni. Sawa, kauli ya Ibn Hajar hapa ni kauli sahal sana na yenye kustiri na kauli nzuri. Al-Imam Al-Bajuri akasema wa yajuzu taqlidu Ibn Hajar fi hadhihi al-mas'ala. Yani haya basi katika haya mas'ala yafaa umfuate Ibn Hajar, haina neno. Yani kama ambaye manake masaili mengine hufai kumfuata Ibn Hajar. Almuhim yani watu wa Masri sana sana wanarajih kauli ya nani? Al-Imam Ar-Ramli. Watu wa Yaman mara nyingi na watu wa Hijazi mara nyingi wanarajih kauli ya Ibn Hajar. Na huku makwetu sana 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 siku hizi kidogo mambo tumekuwa yani utasema labda tumekuwa na udhaifu sana wa fiqh na nini, lakini umuman mara nyingi fiqh yetu tumeitukua Yaman. Sasa utaona mara nyingi akwali ambazo zinafanywa tarjihi huko za nani? Za Ibn Hajar ghaliban, lakini Ibn Hajar hata kutajwa mtajwa Allah. Falmuhim hapa Ibn Hajar nami katika masala haya umekhtalifiana. Sasa usiniulize tutague ipi, nimekwambia Muhammad ar-Ramli yukafi Ibn Hajar. Imam ar-Ramli anatoshana na nani? Na Ibn Hajar. Wewe tagua mtakaya, haina neno wala hakuna ihraji kabisa katika madhehebu yetu. Sawa. Sema almawatu alladhi yumlaku bil ihya'i ardun lam tu'mar. Kwangu ni lam ta'mur, kwa lam tu'mar fil Islam. Pia hata lam ta'mur yani haikuimarika. Lam ta'mur yani haikuimarika katika Uislamu. Sawa. Kisha sema Sheikh la ilaha illa Allah walam takun harima amirin. Sasa hii ni itwaje? Ni sharti ya pili tuseme, ama ni sifa ya pili ya hiyo ardhi ambayo waweza kuimiliki. Walam takun harima amirin, na haijakuwa ni harim. Harim nini? Harim ni kitu kilichoko karibu na kitu kingine. Ukisikia harimul bait, yani ni ile sehemu iliyoko kando ya nyumba ambayo faida ya nyumba haitimii mpaka ile nafasi. Tumeelewana hapa? Majaelewana? Harimul bait, yani harim kawaida, harim ni kitu kando ya kitu kingine, karibu sana na kitu kingine. Yani lao nikakwambia, wao wenyewe wanakwambia majlisul aqdi harimul aqd, majlisul aqdi harimul aqdi. Ile majlis pale pale ambapo sisi bado tuko kwenye aqdi, kuna ile khiyarul majlis ile, bado tuko kwenye ile majlis al-aqdi ile, maana wanaita ile ni harimul aqdi. Maana yake nini ni harimul aqdi? Imekaribiana sana na aqdi kwa upande wa hukumu. Chochote kinachotokea kwenye majlis ni kama kimetokea kwenye aqdi yenyewe, kwa sababu imekaribiana sana nayo. Sasa ukisikia harimul bait ni kitu ambacho kiko karibu sana na nyumba. Yani unaona kama ile ubao, ule ubao, kuna ile nyeupe. Ubao wenyewe ni nini? Ubao ni ule mweupe, sio? Pale ndo waandikie. Lakini kuna ile mbao kwa kando ile. Ile mbao ni ubao ule. Wewe ile mbao waitumia kuandika. Lakini ile inaitwa ni harimul asabura. Ile ni harim asabura. Yani ile mpaka iweko ndo wewe faida ya sabura utatumia kikamilifu. Nyumba ina harim. Harim kama vipi sasa? Kama hapa nje ile nafasi kidogo kutoka hapa kwenye ukuta ama kutoka hapa kwenye dirisha, na nafasi kidogo ambayo inatosheleza hewa ku lau mtu akaja. Sasa tungesema labda hii ardhi si maukufa. Sawa, labda hii ardhi si nini? Si maukufa. Na hii nyumba ya mtu. Taban alhamdulillah hapa ni msikitini, lakini lao ingekuwa ni nyumba ya mtu. Akaja mtu mwingine hii ardhi kando hapa akaja kainua ardhi ya kando ya msikiti akafanya nini? Kando ya hii nyumba yani tuseme sasa akanunua. Kawa ni yake. Je, anaruhusiwa yeye kujenga kwa ardhi yake? Anaruhusiwa. Lakini anaruhusiwa kuja kujenga mpaka aweke ukuta kando tu ya ukuta huu. Mpaka madirisha atayaziba, sio? Hata kiakili yakubalika? Haikubaliki. Manake akijenga vile kama madirisha amefanya kama sasa hakuna tena madirisha, amenizuia mimi kustafidi kutokana na nyumba yangu kikamilifu.
Maana yake amekuja mpaka ameingia kwenye harimu yangu, amekuja mpaka ameingia kwenye harimu ya nyumba yangu, hafai kujenga kama vile. Sasa ile sehemu karibu sana na nyumba yangu ambayo lazima iweko ndo mimi nipate faida kamili ya ile nyumba, hii inaitwa harimul bait. Acha niwape mfano mwingine kwa nini rahisi zaidi. Mfano hii ni nyumba, angalieni. Hii ni nyumba, sawa? Harim ni hapa kando mubashara kidogo tu. Lau manake mimi nimemiliki ardhi na nikajenga mashallah kwenye ile ardhi yote nikajenga. Manake ardhi yote ambayo si hii mimi namiliki ama similiki? Similiki. Yaani mimi nimeenda nikapata ardhi ilikuwa mawati, nikafanya nini? Nikaimarisha ile ardhi, ama nilienda sehemu nikanunua ardhi, bora na ardhi, nikaenda nikanunua kwa ile ardhi, marhaba, haina neno. Lakini nilonunua ndo yote niliitumia. Nimenunua hapa paka hapa, hapa paka hapa, nikaitumia. Kwa hivyo kando yake, kando ya ile ardhi nilotumia ni yangu mimi. Nimemiliki? Sijamiliki. Sasa sikiza. Manake hii si ardhi yangu. Aweza mtu akaja paka hapa akajenga. Ile nyumba yake ikaja ikashikana na ukuta wangu upande huu. Sawa? Mwingine akaja akajenga hapa. Yaani aliojenga hapa sema amejenga upande huu wote paka hapa. Sawa? Akaja mwingine akajenga kwa mbele. Akaja mwingine akajenga kwa upande huu. Si ardhi yote si yangu mimi, kama yani tunafaa kusema kuwa madamu hii si ardhi yangu mimi siwezi kuzuia mtu kufanya nini? Kujenga. Akaja mwingine akaja akajenga upande huu. Muonaje? Ambia mimi nitatoka vipi asla? Nitapita vipi hapa? Ushaona? Lakini bwana hii ardhi nyingine si yako, wewe hufai kulalamika. Sifai kulalamika, lakini hii inaitwa harimul bait. Harim ni sehemu ya nyumba ambayo sitostafidi kutokana na ile nyumba kikamilifu bila ile sehemu, bila ile sehemu. Sasa inaitwa harim. Sasa katika masharti ya ile ardhi ambayo wewe wataka kwenda kuihuisha ni kuwa isiwe ni harim ya amir, yani harim ya mtu mwingine alioimarisha ardhi. Yani wewe sasa, mimi nataka kwenda kuchukua, kuna ardhi hapa kando, sifai kuja kuhuisha harim ya mtu mwingine. Ushaelewa? Yani wa alla takuna al-ardu, ni isiwe ile ardhi harima amirin, isiwe ni harim ya mtu mwingine alioimarisha ardhi nyingine. Tumeelewana? Walam takun harima amirin. Sawa? Ndio hapa kwenye taalika kwambia wa huwa ma yahtaju ilayhi litamami al-intifai. Yani hiyo harim ni kitu ambacho anahitaji yule aliyoimarisha ile ardhi, anahitaji kufanya nini? Kunufaika kikamilifu na ile ardhi yake. Sawa? Wallahu a'lam. Suratu Ihya al-Mawat. Kwanza imeeleweka hapa? Imeeleweka hiyo ya Harima Amir? Naam? Kama yani kulingana na jambo la kawaida, kulingana na hali ya kawaida. Kulingana na hali ya kawaida. Hawataji yani nini maalum. Yani mfano angalia. Yule ona hapo ambapo miti iko. Pale ambapo miti iko. Hapa miti iko. Mtu akijenga pale ananizuia mimi kunufaika na hii nyumba yangu. Anizuia. Haina neno. Sasa tegemea, ndio nakwambia inategemea. Inategemea. Wewe kwani unataka kunufaika na nini? Mimi nataka kunufaika na kupita. Haina neno. Unaona? Ama wafaa kunufaika na nini? Sio, angalia, sio kunufaika kule kwa ziada. Unaona, kunufaika tu kwa kawaida lakini tamam. Yani asiwe sasa mzee amejenga, yani hivyo unavyosema amejenga ghorofa mpaka kule. Hapa kuna dirisha lakini kama ambaye hakuna dirisha. Mwambie haiwezekani. Haiwezekani. Ushaona? Amekuja amejenga pale mbele ya mlango wangu. Unajua hapa kwenye mti, ama tuseme hapa sio hapa kwenye mti, kutoka kwenye dirisha ipe step moja, yani hatua moja kitembea. Leo akijenga nyumba pale kando ya dirisha labda hakuna neno, lakini kando ya mlango wako kwa hatua moja akijenga, ni dhiki, sio? Ni dhiki. Utaweza hata kutoka pale, harimu yake kidogo ni kubwa zaidi kidogo. Ushaelewa? Hada harim. Sawa. Na kila sehemu ala hasabi alada. Unajua kuna sehemu nyumba huwa ziko karibu sana, sio? Kuna sehemu nyumba yake mbali mbali, kila mtu ataka raha zake. Sasa ni kulingana na ile ada ya ile sehemu. Ile sehemu alada muhakkama. Tamam. Haya, yaqulu Sheikh suratu Ihya al-Mawat. Sura za kuhuisha ardhi ilo Kufa, yani sura yake ni nini? Asema suratu Ihya al-Mawat, an ya'mida Zaidun ila bugatin, ni akusudie Zaidi ardhi fulani, min almawati, katika ardhi iliyokufa, liyaj'alaha maskanan, aijalie nini? Ni maskan, ni nyumba. Sasa Muhammad Ali ameona ardhi, ardhi haijai kumilikiwa, ameilenga, ameikusudia, an ya'mida, ameikusudia, ataka kufanya nini? Ataka kufanya nyumba, maskanan. Fayahutaha bibina, basi akaizunguka kwa nini? Kwa jengo. Wayansiba alaiha baban, na akaweka nini? Mlango. Wayusagifa ba'daha, na akaweka sakafu katika baadhi ya ile nyumba, katika baadhi ya ile nyumba akaweka sakafu. Sasa ile ardhi tutasema khalas, ardhi hii ni ya nani? Ya Muhammad Ali. Hata kama hajajenga yote, hata kama ile sakafu hakuweka yote, lakini kabla ya hapo, kabla ya kuweka huo ukuta, kabla ya kuweka sakafu sehemu kidogo, ile ardhi bado hajaimiliki, ile ardhi bado hajaimiliki. Na hata uweke post, kisheria hujaimiliki bado. Yani masala, yani tuseme sasa mtu amejenga, wewe wataka nyumba, ukajenga kuta kidogo tu kama mawe mawili tu, ile ni ukuta ile, isema tukwambia bado hujamiliki. Lau akaja mtu mwingine akaendelea kujenga akamaliza, yeye ndo anamiliki ile hapo. Maskini. Tutasema yule amekudhulumu, manake anta ahaqu bitilka al-ard, wewe ndo una haki zaidi. Lakini sasa wewe umechelewa, umechelewa. Utakuja kusoma kwenye muda, kusoma kwenye muda. Ile ni kitu ambayo wewe humiliki, lakini anta ahaqu bihi, wewe ndo una haki zaidi, manake wewe ndo umeanza kufanya nini? Kuihuisha, lakini hujamaliza kuihuisha, umeanza, akaja mwingine akamaliza, utatii, yeye ndo sasa anamiliki. Lakini yale mawe ya chini, yale mawili ulioweka yako, sio waweza kumwambia baba, nataka mawe yangu, na uje uvunjilie mbali, uvunde kutoka juu mpaka chini, hata kama amejenga ghorofa 10. Si tuliwaambia hii kwenye ghasba, kama mtu ameibiwa jiwe, hata kama ni jiwe moja, hata kama ni jiwe moja, na lile jiwe likatumika kujenga nini? Jumba, hata kama ghorofa 100 huko, mwenye lile jiwe akasema nataka jiwe langu, akamwambia bwana, nitakupa jiwe jingine. Sitaki, nataka lile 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 pale jiwe langu. Ana haki ya kwenda pale, lete mafundi, vunja mbali, chukua jiwe lake, huyo aende zake, hata kama nyumba yote itaporomoka, haituhusu sisi. Ama sikutaja kwenye ghasbia. Ndio hivyo. Allahu a'lam. Anasema Shekhe alwaqfu. Sawa? Alwaqf. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Haya, wakfu ni katika mambo ambayo imepigwa vita sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Hawa wamepiga vita sana. Wamepiga vita sana wakfu. Wazungu wamepiga vita sana wakfu. Nasikia, yani wakfu ni katika mambo ambayo sisi zama zetu hakika hatujui uhakika wake. Yani yashangaza sana, na hao walipokuja wakavunja vunja nini za wakfu. Wakavunja vunja, yani walipoingia katika miji ya Kiislamu waliharibu wakfu, manake ilikuwa ndo sababu kubwa ya kupeleka, yani miongoni mwa sababu kubwa ya kupeleka Waislamu mbele. Kitambo wakati wa Imam Al-Ghazali, ukisoma Ihya utaona, ndio utajua siyaki ya maneno, kwa nini Imam Al-Ghazali, Mungu amrehemu, alikuwa akizungumza vile. Al-Imam Al-Ghazali wakati wake alikuwa akihimiza watu zaidi waende wakasome masomo kama tib, kama handasa, kama riyadhiyati, yani medicine, sijui udaktari, uengineer, nini nini. Anahimiza watu zaidi waende kule, maana alikuwa watu wengi wataka watoto wao waende wakasome elimu ya dini. Kama sasa hii kinyu. Sasa bwana, wewe una akili nzuri, pelekwa daktari, pelekwa. Nyinyi sijui hapa akili zenu makoko, ndio maana mletwa huku, sijui. Sijui sisi tumeletwa huku, labda maakili yetu kule skuli ilikuwa hayashiki, yawezekana yake. Mimi ndio kawaida, ndio kawaida. Ndio kawaida ya jamii zetu. Sijui kwenu, inshallah Mungu ajalie sivyo. Na ndio maana ukapata mamufti wa siku hizi hatuna maana. Masala matoto hatuwezi masala yamekuja mapya, hafikirieni, haya fanyeni istimbato, hatuwezi, maana akili mikoko. Wale ambao akili zao ni nzuri wamepelekwa wapi?
Akifeli kule skuli, mpelekeni madrasa tahfidhi, mpelekeni madrasa tukasome. Wale wanaosumbua ndio hali yetu lilasaf. Kwa nini? Kwa nini wakati wa Imam Ghazali ilikuwa aksi? Sasa wakati wa Imam Ghazali kulikuwa na auqaf, si mchezo. Yani madaris zote, misikiti yote, mpaka majeshi ya kutoka jihadi yanapelekwa kwa wakfu. Yani kuna wakfu, Waislamu wameweka wakfu, si mchezo. Bwana, hii ni wakfu ya wanafunzi pale itwaje nidhamia, hii ni wakfu ya wanafunzi tena, mpaka wale itwaje wafalme maamiri wanaweka wakfu. Ardhi nzuri nzuri ndio zinawekwa wakfu. Mwenyezi Mungu anasemaje? La ilaha illa Allah Muhammad, hatta tunfiqu lan tanalu albirra hatta tunfiqu ma tuhibbuna, sio? Basi ikawa Waislamu wanatoa wakfu vile vitu vyao wanavyovipenda vizuri. Unaona? Natija nini? Ah, wewe umekwenda kusoma Azhar. Wakfu zimejaa. Mara leo yani pesa zaingia tu kila siku. Wewe enda kusoma na wasponsoriwa. Je, ukitoka sasa ukishakuwa mwanachuoni, kuna wakfu ya mafukaha, kuna wakfu, ushawahi kusikia kuna wakfu ya mafukaha zama hizi? Maulama hakuna. Hakuna. Watu wadhani wakfu tu ni ya msikiti. Wakati ule kuna wakfu mpaka ya madushi wa haram. Unajua ndushi, njiwa. Kulikuwa na wakfu ya njiwa wa haram. Pale Tarim mimi nimesikia baadhi ya masheikh zetu wasema sisi tunajua sehemu ambazo ardhi ambazo ni wakfu ya njiwa wa haram. Njiwa unajua nini? Idris? Njiwa wa haram. Yaani wakfu vipi? Ile ardhi inatoa mazao, pesa inayopatikana inapelekwa kule inunulie chakula wale njiwa wa haram. Fikiria. Na Tarim hali ni ngumu. Pale Tarim hali ni ngumu, watu si ati matajiri. Lakini la, watu wamefanya kazi ama wameipigania ile wakfu. Shona misikiti ikienda kwa saa hii mzee si mchezo. Saa hii hakuna cha wakfu. Saa hii pesa zote ziko kwenye nini? Ziko kwenye medicine, ziko kwenye engineering. Yaani ukiwa wewe daktari ndo kuna pesa, ukiwa wewe ni mhandisi ndo kuna nini? Ndo kuna pesa. Wa hakadha. Sasa ona kila mtu yakimbilia kule. Lakini kitambo ilikuwa hii elimu ya dini ndo kama medicine. Wewe ukiwa chuma kama Imam Ghazali, wewe ndo, yani wewe ndo sasa una pesa yani. Unaona? Lakini sasa hiyo ndo shida. Sasa kitambo ilikuwa kila mtu anataka kusoma elimu ya dini. Maana kuna nini? Kuna pesa, kuna sharaf, kuna kuinuliwa, kuna kutukuzwa. Maisha utakuwa mazuri, lakini sasa wewe ni mchezo wewe. Almuhim, kuna sehemu nyingine la bado kuna taadhima ya maulama, utashangaa. Falmuhim, twaje auqaf kitambo ilikuwa ziko nyingi na ilikuwa ni jambo ambalo limeenea katika Uislamu. Kila mtu kile kitu chake kizuri, bwana hii wakfu, angalia, fikiria. Hii petrol station wakfu ya maulama. Mwanachuoni yoyote akiwa na gari lake ataka kutia petroli hapa bure. Na pesa zinazotoka pia zenda kwa madrasa. Wakfu. Gari hili bwana wakfu ya maulama, ama wakfu ya wanafunzi. Kokote wanakotaka kwenda gari bure, madrasa tu ije ijaze mafuta. Waonaje? Mambo yangekuwa rahisi. Mambo yangekuwa rahisi. Sasa kitambo ilikuwa mambo ni hivi. Kitambo ilikuwa mambo ni hivi. Wakaja wazungu wakavunja vunja hii fikra. Vunja vunja. Bwana dunia, wazungu wasoko Islam sasa wamekuja wakatutawala kiakili. Wakatutawala kiakili. Bwana usitoe wakfu. Mpaka lilasaf katika baadhi ya miji ya Kiislamu wakfu nyingine zimefujwa, zimeibwa. Hata hapa Kenya nasikia baadhi ya wazee wetu wakwambia, mtu fulani au watu fulani walikuwa kila pesa za wakfu. Wakfu ya misikiti. Ardhi ilikuwa ardhi, manake kama huu msikiti waweza kuweka ardhi nyingine wakfu, pesa inayotoka pale inakuja inaimarisha huu msikiti, sio? Ndio wakfu kama hivyo. Basi wapata yule ambaye anachunga ile anaitwa nadhir, yule ambaye anachunga ile wakfu ile, ikitoka pale piga msosi, zile pesa ywa kama nzake. Sawa. Maana tumekuja tukatawaliwa, hatumchi tena Mungu, hatumuogopi tena Mungu. Na hii sana imetokea huko makwetu. Ardhi nyingine mpaka zimenyakuliwa zikajengewa. Mtu anajenga yuaishi kwenye ardhi ya wakfu. We! Siku ya kiyama sijui atasema nini. Maana ile ni haki. Ardhi ya wakfu, kitu cha wakfu ile ni haki ya Mwenyezi Mungu. Yaani sio kama mimi kuja kuiba simu kwa mtu mmoja, nitarudi nimuombe nini? Wakfu hakuna hayo mzee. Utamwomba nani msamaha?
Wewe umewadhuru Waislamu wote. Ama kama wakfu imewekewa ni wanazuoni, ni wanazuoni wote. Kama ni wanafunzi, ni wanafunzi wote. Na umiliki wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sehemu nyingine wana wakfu mpaka ya mambwa. Wana wakfu ya mambwa. Yaani sehemu fulani kuna ardhi, ile mimea inayotoka pale basi wanapeleka nani? Mbwa wa mtaani. Mbwa ule mji wanapeleka sehemu fulani, mbwa yoyote. Ama kuna aitwaje sehemu maji, kuna maji huwa yanaletwa, watu wanaleta maji, mbwa wanakuja wanalishwa. Hii ndio namna ambayo yani Waislamu walikuwa wana ihtimam ama i'tina na mambo kama haya ya wakfu, ambayo siku hizi yamekufa. Na hii wakfu ni katika milango bora sana ya inaitwaje sadaqatul jariya. Ni milango mizuri zaidi ya sadaqatul jariya. Watu wengi tena wakifa wanaweka vitu wakfu katika ile nini yao, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Katika wasia wao huwa wanaweka mambo ya wakfu, maana ndio imezoeleka. Na maulama wengi wasema, yani mashaikh zetu wasema ardhi nyingi za Hadramut ni maukufa, ardhi nyingi za Hadramut ni maukufa, ardhi nyingi za Sanaa ni maukufa, ardhi nyingi za Misri maukufa. Na utapata ukipita sehemu uambiwa, ah, bwana ona hii ni hii nyumba ama hii sehemu hii ardhi ni wakfu ya msikiti fulani, ile ni wakfu ya msikiti fulani. Sasa hii watu wanaishi na walipi rent. Mzee, wanadaiwa rent miaka yote walioishi pale, watadaiwa. Yani pale Hadramuti kulikuja hao wanaitwa Shuia, walikuja sijui ni Warashi hawa, walikuja hao wanaitwa macommunist. Ulikuwa mshaisikia macommunist, makafiri yani wamekuja kama vile Kenya wazungu si walikuja, basi kule walikuwa ndio macommunist. Sasa waliua maulama, ndio hata babake Habibu alitekwa nyara. Sasa hao walipokwenda kule, uona hizi ardhi ambazo zilikuwa ni wakfu ama zile nyumba ambazo zilikuwa ni wakfu, walizinyakua wakawapa watu kwa nini yao, kwa shahwa zao, wakawapa watu ambao wamewaunga mkono. Mpaka leo kuna watu wanaishi katika nyumba ama ardhi za wakfu na wao hawalipi chochote, yani wanaishi kama ile ardhi ni manake walipewa na wale wa communist. Sasa ni wajukuu, mababu ndo walikula, walipewa, na mpaka leo wajukuu wanaishi pale. Yote ile ni haramu, yote ile ni haramu, maghsub, sio ghasbi. Niliwaambia ghasbi akitaka kutoka kwenye dhambi anafaa kulipa vipi? Lazima alipe rent ya miaka yote walioishi kwenye ile ardhi. Na
Wanajua wala jukwaa wanajua
nini ati wanajua nini kuwa wafaa kulipa rent?
kama wako katika
Ah, sasa kama mtu hajui pale, yeye hatukuliwi kwa wewe, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, yule hatukalifishwi, lakini yule aliyochukua. Manake mimi kama tuseme ni mjukuu narithi, naweza kuwa narithi na mimi sijui kama ile ni nini ya haramu, sio eh? Lakini kwa kuwa na watu katika jamii wanajua, wanaambiana, bwana, angalia wewe, ile ardhi ambayo nyinyi tunataka kuirithi ile si yenu, ile ni ya wakfu. Na ukishaambiwa, ukishaletewa na dalili, ukishaletewa na ushahidi, tulia, taraja, ile ni ardhi tu mzee. Utanyakua, utapigania ardhi hapa duniani, siku ya kiyama kule, hehe, kumbe wapigania ardhi ya moto. Astaghfirullah waliyadhu billah, Mungu atustiri. Ah, si mchezo. Sasa umuman ndio hiyo wakfu, yani anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Sio miongoni mwao akasema ni sadaqatun jariya. Sasa wengi wa maulama, ama hata si wengi tu katika maulama, wengi hata katika awami, kutokana na hapa ndo wakatukua umuhimu wa nini, umuhimu wa wakfu na kuweka vitu wakfu. Sawa. Asema Sheikh, alwaqfu lughatan alhabsu, wakfu kilugha ni kufunga. Wakfu kilugha ni kufunga. Hapa kuna maelezo marefu na kwa ajili ya hii time Allah yani sioni tukimaliza. Sioni tukimaliza, lakini haya wacha tung'ang'ane. Hii taarifu yenyewe ina maelezo pale mwisho. Taarifu na maelezo pale mwisho. Sasa nafikiri tutamaliza. Lakini sawa, bismillah. Alwaqfu lughatan alhabs. Waqfu kilugha ni kufunga kitu.
Ni kufunga kitu. Unasema habastuhu au waqaftuhu, nimefunga kitu. Mna asema wa shar'an, na kisheria, habsu muayyanin, habsu muayyanin ni kufunga ama ni kuzuia. Maana habsu ni kuzuia, sio? Habsu muayyanin ni kuzuia kitu ambacho ni muayyan, fa haiwezi kuwa habsu ma fi dhimma, ni kuzuia kitu muayyan. Simu bwana, mmeiweka wakfu, ni mfano. Simu mmeweka wakfu ya wanafunzi wa madrasa Ihya Ulumuddin, ni mfano. Maana wewe ukishaiweka hivyo خلاص ujue sifai tena kuiuza mimi, lakini lazima iwe muayyan. Huwezi kusema ah bwana, mmeweka wakfu simu aina kadhaa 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 kadhaa, nitanunua nitaiweka wakfu, ama nimeweka wakfu simu aina kadhaa kadhaa kadhaa, haiswi. Lazima iwe muayyan. Sawa. Habsu muayyanin mamlukin qabilin linakli. Mamlukin yani kitu chenye kumilikiwa, lazima wewe una kimiliki ndio ukiweka wakfu, lazima wewe unamiliki ndio uweke nini wakfu. Sasa mfano wewe unamiliki aitwaje, umiliki ardhi, umiliki nyumba, yani kama vile mimi pale, angalia, kama vile mimi ile nyumba naimiliki, nimekodisha, sio? Je, naweza kuweka wakfu? Siwezi. Siwezi kuweka wakfu, hata similiki. Kwa kile kitu ambacho utakiweka wakfu lazima ukimiliki, sio kitu tu umefanya tu ijara, sawa? Habsu muayyanin mamlukin qabilin linakli, qabilin linakli, iwe kile kitu kinakubali kunukuliwa, kinakubali kunukuliwa, yani kubali kunukuliwa upande wa umiliki, inakubali kunukuliwa, yani inakubali mtu mwingine amiliki, toke kwangu mtu mwingine. Kuna vitu havikubali kunukuliwa. Mmesoma kwenye matni ya Bishujaa, lakini na hakika mmesahau. Lakini hapa kuna moja tushaashiria, almukatab. Almukatab, mtu ambaye ni mukatab. Mukatab ni mtumwa ambaye tumeandikishana kuwa akifanya kadha tamwacha huru, akinipa kadha tamwacha huru, sio? Huyu mtumwa wewe unaweza kumuuza katikati ya ile akdi ya mukataba? Ha? Huwezi kumuuza, fa huwa laysa qabilan linaqli. Lakini hal huwa mamluk? Unamiliki wewe, lakini laysa qabilan linaqli. Mfano mwingine amekutajia hapo mustaulada. Mustaulada unajua nani? Ni mwanamke ambaye ulikuwa unamiliki, si eti ulikuwa unamiliki mpaka sasa, lakini ukamzalisha. Ukamzalisha. Kama salama kwa mmesoma kwenye matni ya Bishujaa mwisho. Ha? Ummul walad. Ummul walad, sawa. Unaweza kumuita ummul walad. Hivyo hivyo. Ummul walad yule sio unamiliki, lakini unaweza muuza? La, huwa huwezi kumuuza ummul walad. Na ukifa amekuwa huru. Basi huyu ummul walad, je, waweza kumweka wakfu? Wajua mtumwa anaweza kuweka wakfu, eh? Ana mtumwa akiweka wakfu imekula kwake. Manake akiweka wakfu ndo hawezi kuwa huru maisha yake. Ha? Kitu chochote ukishakiweka wakfu itakuja. Kitu ukishakiweka wakfu ujue huwezi tena kutasarraf katika hicho kitu. Si miliki yako tena. Utaona hapa, yani kwenye taarifu tu ataitaja. Kwa hivyo habsu muayyanin mamlukin qabilin linaqli. Sawa? Yumkinu al-intifa'u bihi. Yumkinu al-intifa'u bihi. Unaweza kunufaika na hicho kitu, ama inaweza kunufaika na, inawezekana kunufaika na hicho kitu. Yumkinu al-intifa'u bihi. Inawezekana kunufaika na hicho kitu. Ai, walau maalan. Hata kama ni baada ya muda. Yumkinu al-intifa'u bihi ai walau maalan, hata kama ni baada ya muda. Yani kivipi? Labda sasa, yani kama kuweka wakfu labda aitwaje, kama punda mdogo. Punda mdogo huwezi kunufaika naye kwa sasa, lakini baadaye unaweza, sio? Basi inasihi kuweka nini? Kumweka wakfu. Punda ambaye amezeeka kabisa huwezi kunufaika naye, sio? Baadaye unaweza kunufaika naye. Amezeeka yeye, khalas, yeye ni akhirat tarawih, yeye hutungulia kaburi. Yule huwezi kumweka wakfu. Kwa sababu gani? La yumkinu al-intifa'u bihi. Hai. Yumkinu al-intifa'u bihi ma'a baqa'i ainihi, pamoja na kubakia nini? Aini yake. Sawa? Hata kama itabakia muda mchache tu. Hata kama itabakia muda mchache. Kile kitu ambacho wewe unataka kukiweka wakfu lazima iwe kinaweza kubakia. Kama vile kwenye iara. Kama vile kwenye iara. Sasa lau ukaweka mshumaa, atu wakfu mmeweka mshumaa, wakfu ya msikitini pale, stima ikipotea mshumaa utumike, mmeweka wakfu, haiswi. Kwa ajili mshumaa la yabqa ainuhu, sio?
La tabga ainuhu. Bilintifai tantahi ainuhu, aini yake tustahlak, aini yake inaisha kwa kufanya nini? Kwa kujinufaisha nao. La, wafaa kuweka kitu kama mwanadamu. Mtumwa ukimweka wakfu inasihi. Kwa sababu gani? Hata kama yeye anahudumikia haimaanishi aini yake inafanya nini? Inakufa kwa, inaisha kwa kuhudumikia. La, sawa. Yumkinu lintifa'u bihi ma'a bagai ainihi biqat'i tasarrufi fi ragabatihi. Ndio hii sasa, biqat'i tasarrufi fi ragabatihi, kwa kukata tasarruf, yani hiyo habs ambayo tumesema unaifunga, kule kuifunga inakuwa kwa namna gani? Biqat'i tasarrufi fi ragabatihi, kwa kukata tasarruf, yani huwezi tena wewe kutasarraf katika kile kitu. Fi ragabatihi, katika shingo ya yule mtu, huwezi tena wewe kutasarraf katika kile kitu. Angalia, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Na maana ya kuwa huwezi tena la ilaha illallah muhammadur rasulullah, na maana ya kuwa huwezi tena kutasarraf ni kuwa huwezi kununua, huwezi kuuza. Sawa? Manake umiliki umetoka kwenye nini? Kile kitu kimetoka kwenye miliki yako. Sasa kile kitu kimetoka kwenye nini? Kwenye miliki yako. Huwezi kuuza, huwezi kununua. Kile kitu hakinunuliki, hakiuziki, ni miliki ya Allah jalla jalalu. Ndiyo manufaa ya Waislamu. Wewe ukiweka ardhi ukasema bwana, hii ardhi hii masha Allah, waqaftuha litulab Ihya Ulumuddin, ardhi imeweka wakfu ya wanafunzi wa nini? Wa Ihya Ulumuddin. Kila kinacholimwa wapewe nani? Wapewe wale wanafunzi. Chuma kina usingizi kweli, acha kutegemea wewe kwa class, wewe kutegemea una haya eh? Kile kinachotoka kwenye ardhi cha wanafunzi wa madarasa ya Je, wale wanafunzi wa madarasa ya Ulumuddin wanaweza kuja kwa kubali basi ardhi tuiuze? Hakuna, haiuziki. Haifanyi nini? Haiuziki. Ardhi utakavyoiweka wakfu ndio inabaki vile vile vile. Kwanza moja kwa moja ukiweka wakfu, ujue ishatoka kwenye miliki yako, utatii. Ushatoka kwenye miliki yako, ishatoka ile kitu kwenye miliki yako. Ishakuwa ndio niliposema pale nikisema ati waqaftu hadha aljawal li tulabi ilmu, ujue imekula kwako, ishatoka kwenye miliki yako. Sawa. Bigata tasarrufi fi ragabatihi ala masrifin mubah, ala masrifin mubah, ile wakfu iwe juu ya kitu, juu ya matumizi ambayo ni mubah, juu ya matumizi ambayo ni mubah. Sio useme mfano waqaftu hadhihi al-ard lilkanisa, mmeweka wakfu. Manake mimi naweza kusema waqaftu hadhihi al-ardh masjidan, sio ile ni jambo zuri. Na mubah hapa, almurad bil mubah inaingia wajibu, sunna, makruhu na nini na mubaha, yani masiwa alharam. Almubahu na masiwa alharam, masiwa almaasiya, isiwe kitu cha maasiya. Mfano useme waqaftu hadhihi al-ardha kanisatan, waliyadhu billahi, fa haram. Fa qawluhu huna almubah ay ma siwa alharam, ni kitu ambacho si haramu. Kwa hivyo inaingia zile hukumu nne, sawa. Kharaja bihi alharam. Kisha asema maujudin, masrifin, mubahin, maujudin. Ni sifa al-masrif, kile kitu ambacho wewe umekiweka kiwe kiko, yani yule atakayenufaika awe yuko. Tutakoma hapa, tutakuja tutaeleza. Manake lao mimi nikaeka wafu nikasema mfano nani, Adam Sowe ushazaa? Ushazaa wewe? Hujazaa. Mimi nikasema waqaftu hadhihi aljawal. Sasa siogopi kupiga mfano huu, manake najua haisihi. Waqaftu hadhihi aljawal li ibn Adam Store. Chuma hakijazaa, imesihi ile wakfu? Haijasihi. Inasihi, yani lao ungekuwa na mtoto yule wakfu inasihi hivyo eh? Waweza kuweka wakfu hata kwa mtu mmoja, kwa watu wengi, kwa Waislamu wote, kwa maskini, kwa waitwaje mafakiri, kwa mayatima, kwa madrasa fulani, kwa msikiti fulani, unaweza unavyotaka. Shartul waqifi kanasi sharia, nakuja kusoma baadaye. Shartul waqifi kanasi sharia. Sasa basi, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Lau yani hapa amesema ile masrif lazima iwe maujud, lazima mimi yule ninayemwekea wakfu awe yuko. Ikiwa hayuko haiswihi ile wakfu, ikiwa hayuko haiswihi ile. Hii inaitwa munqati'ul awwal, inaitwa munqati'ul awwal. Kuna namna ambavyo wewe unaweza kuja ukaeka wakfu.
Weka wakfu, wasema bwana, mmeweka wakfu fulani kisha fulani kisha fulani, fulani kisha fulani kisha fulani. Tutakuja sasa tutazungumzia kesho. Ikiwa wewe utaweka wakfu, yule wa kwanza yuko, wa pili hayuko, wa tatu yuko. Ama wa kwanza yuko, wa pili hayuko. Ama ikiwa wa kwanza hayuko, ile wakfu moja kwa moja haifanyi nini? Haiswi. Sawa. Hai kuna munqati al-awwal, munqati al-wasat na munqati al-akhir. Tutakuja tutazungumzia kesho inshallah. Kesho ni lini? Jumatatu. Inshallah Mungu akutupa uhai na uzima. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.